Tushikamane, tuilinde Tanzania yetu kama tunu, tuisimamie Tanzania yetu kwa nguvu kubwa zaidi. Na hili lilikuwa sio ombi, shehe wetu alisimamia kwa nguvu kubwa sana, kwa nguvu kubwa sana. Kwa mantiki hiyo, nawaomba Watanzania wote wadumishe umoja na mshikamano, na hususa sisi viongozi wa dini. Viongozi wa dini tuna wajibu mkubwa sana katika taifa hili, na hili nataka niliongee mara mbili mara tatu. Kiongozi wa dini lazima usimame na kauli mbiu ya amani. Unaposimama kutengeneza amani, ina maana kwamba mazawiani, misikitini, kila mahali watu watasali katika uhuru na haki zao wakitimiza wajibu wao. Sasa amani inapokosekana, hiyo haitawezekana hata siku moja. Kwa hiyo tunapoenda kwenye shughuli ya mzee wetu Darwesh Mtimkavu, sisi kama viongozi wakuu wa Twarika Kadiria Razikia Aljelania tutazidi kusema neno la amani. Na neno la amani linalenga nini? Linalenga umoja, linalenga mshikamano, linalenga maridhiano. Maridhiano ni kipaumbele namba moja. Unapokaa katika nchi ambayo inakosa maridhiano ni tatizo. Leo nataka niwaombe Watanzania wafahamu kwamba amani hii inatakiwa ilindwe kwa nguvu kubwa, kwa sababu moja, kuna nchi ambazo hazikaliki sasa hivi, kuna nchi hazikaliki kabisa, kuna nchi zinajenga kisasi baina ya nchi kwa nchi, na hizo nchi ndo zinataka kutuambia sisi zinaweza zikatuongoza. Zitatuongoza kwa misingi gani? Kwa mantiki hiyo, nawaomba Watanzania tudumishe swala la amani kama kipaumbele chetu namba moja. Tunajua amani bila haki haiwezekani, lakini je, amani itakavyotoweka, hiyo haki unaweza ukaisimamia? Leo hii wewe mlo wako wa kula mchana unaukosa, unakwenda kuivunja amani, utakimbilia wapi? Nawaomba sana wanatwarika wote, wafasi wote wa shehe wetu Darwesh Mtimkavu watambue kwamba amani ndio kipaumbele namba moja, na twende tukasimamia amani kwa nguvu kubwa kupita kiasi. Nguvu kubwa sio kwenda kupigana, naomba muelewe hili, ni kwenda kusema neno amani. Qur'ani inasema amani, vitabu vyote vinne inasema nini? Swala la amani. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, naomba tukazidi kulisemea swala la amani. Na hili kama katibu mkuu wa taasisi naongeza jambo moja la kwangu binafsi, kwa sababu nikiacha kwanza takosea. Napenda niwakumbushe neno hili. Kuna nchi ilikuwa na amani, mfano hai ni Libya, ilikuwa na amani kubwa sana. Watu walikuwa wanaswali kwa uhuru wao, wanafanya shughuli zao kwa uhuru wao. Leo mpaka hivi sasa tunavyoongea, amani pale imepotea. Angalia jana kule Irani, kiongozi wao ameenda kuzikwa, na alipozikwa na wafasi wengi, lakini angalia zile kauli zinazotoka, ni kauli ambazo zinatia shaka, zinatisha. Kwa mantiki hiyo, ni waombe Watanzania wote tuendelee kudumisha swala la amani. Amani ni msingi wetu sisi kama viongozi wa dini, na viongozi wa dini tuwe wa kweli kwenye hili. Na hili narudia kutoa mfano hai. Darwesh Mtimkavu alihubiri amani, na kama alihubiri amani, sisi kama viongozi tuliobakia tutazidi kusema swala la amani kwenye taasisi yetu. Na ninajua kwa kipindi cha sasa kuna watu wanatutazama katika macho ya husda na shari na fitna za kila aina. Nataka nitoe kauli hii kama katibu mkuu, taasisi hii haina chuki na mtu, na mimi kama katibu mkuu nafanya kazi na viongozi wangu wote kwa uweledi mkubwa, kwa ushirikiano mkubwa ipasavyo. Sina kundi hata na mtu mmoja, na kundi langu ni limoja tu. Kundi langu ni moja, yani kundi langu ni wale ambao wamesimama katika kalma ya Mungu na mtume wake. Tunanyoosha, tunatengeneza, tunasimamia haki, ndio kipaumbele chetu cha msingi katika taifa hili. Hilo ni jambo la pili nimeliongelea kwa kifupi. Jambo la mwisho nitoe taarifa hii. Ndugu zangu wanatwarika Kadiria Razikia Jailania Tanzania, tumemuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumewakilisha barua yake rasmi ya kumuomba mwaka huu ifikapo mwezi wa 8 tarehe 21 tuweze kushiriki naye hapa Zawia Kuu. Kama hapa alifika Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4, alifika Mheshimiwa mzee wetu Mzee Mwinyi, walifika viongozi mbalimbali wa serikali, kwa sababu tunakwenda tukiwa kwenye dua au kwenye auli ya mzee wetu. Na hii auli mfahamu iko hivi, Kuna shughuli itaanza mchana, shughuli ya kina mama ambayo itafanyika hapa, na baada ya hapo jioni tutaingia sisi wenyewe mpaka alfajiri. Kwa hiyo mwaka huu tukaona kwa mapenzi Allah, kwa mara ya kwanza toka mwaka 1932 Twarika Kadiria Razikia Jailania Tanzania inaingia. Nataka niombe mwaka huu tumemwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan aje hapa tushirikiane naye kwenye dua. Dua ina sababu zaidi ya 4-5. Sababu ya kwanza, kiongozi unapoteuliwa huwezi kukubalika na watu wote, na ndio maana kila siku naongeaga hakuna rais mwenye kifua kipana kama rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kiongozi kuna kukataliwa, kuna kukubaliwa, lakini unapoongoza nchi unaongoza watu wa aina mbalimbali, matabaka mbalimbali, kila mtu ana maono yake. Kwa mantiki hiyo, unapofika sehemu kama hii tukufu ukajumuika na Waislamu na aliyakuwa unajua kwamba nakuja kuomba dua kwa ajili ya taifa langu, katika watu 500 yuko walii mmoja wa Mungu pale hapa kosekani. Kwa hiyo inshallah, kwa mapenzi ya Allah, na nachukua fursa hii kusema Mungu akituweka hai inshallah, kama tutakuwa tupo hai na ni wazima, tarehe 21 kama kutakuwa na mabadiliko, tutakuwa na Mheshimiwa Rais hapa Zawia Kuu, na tunakusudia kwamba tunaomba dua Mungu ajalie maombi yetu yakubaliwe na aweze kushirikiana na sisi. Kufika kwake hapa itakuwa jambo la heri katika taifa letu la Tanzania, kwani dua hiyo ya tarehe 21 mwezi wa 8 ambapo tunakwenda kumwombea shehe wetu kipenzi Darweshi Mtimkavu almarhum, Mungu amlaze mahali pema peponi, italenga pia kuliombea taifa letu la Tanzania amani, na amani ndo msingi wa taifa, amani ndo msingi wa nchi, na amani ndo kipaumbele namba moja. Si viongozi wa dini takuwa tulisemee, kwa sababu tukiacha kusema swala la amani na amani ikaharibika, taifa hili tutawaulizwa sisi viongozi wa dini mbele ya Mwenyezi Mungu, kwani tulishindwa kusema swala la amani? Kwa mantiki hiyo, nichukue fursa hii kuwaomba viongozi wote wa serikali ambao watakuwa wamepokea mialiko yetu mwezi wa 8 tarehe 21 tushirikiane nao, na nirudie kusema ya Rabbi, kwa mapenzi ya Allah, Mwenyezi Mungu awalipe kila laheri Watanzania wote wenye mapenzi mema na Darweshi Mtimkavu katika uhai wake na hata sasa akiwa ametangulia mbele ya haki, wakijua huyu alikuwa ni kiongozi wa umma, alikuwa walii wa Mungu na shughuli yake inafanyika mwezi wa 8 tarehe 21. Na waomba wote tushirikiane hapa makao makuu kwenye shughuli hiyo, tusikose, wote tulioalikwa tusikose, na kwa mapenzi Allah na imani kwamba tutafika Mungu akituweka hai. Nimalizie ili la mwisho la ambalo ni muhimu. Shehe wetu alitufundisha neno maridhiano, kukaa meza moja, kutengeneza mstakabali na umoja wetu sisi kama wanatwarika. Wanatwarika lazima tukubali hili. Tusipokuwa kitu kimoja tukagawanyishwa kwa maneno maneno ya kwenye mitandao itakuwa tatizo. Maana sasa hivi mitandao kila pakikucha watu wanaandika habari ambazo saa nyingine ni nzuri, saa nyingine ni mbaya, na wanaoandika zileti picha nzuri katika taifa letu la Tanzania. Mimi nichukue fursa hii kama katibu mkuu, mimi ndo nimesema na inukuliwe, mimi ndo nimesema na ninarudia, mimi nipo hai leo na kesho takufa, lakini kuna watoto wangu wadogo bado wanahitaji kutafuta maisha, na haya maisha ili uweze kuyapata lazima uwe na uchamungu na uwe na hofu, na ile hofu inajengeka kama pale tu wewe ni mcha Mungu. Kwa hiyo narudia kusema hivi, mimi kama katibu mkuu nawaomba Watanzania wote, hususa hawa viongozi wa vyama vya siasa, wafahamu kwamba maridhiano hayajengwi na mtu mmoja, na maridhiano sio kwamba yanavyotengenezwa yanatengenezwa kwa maslahi binafsi. Maridhiano yanavyotengenezwa yanalenga maslahi ya Watanzania zaidi ya milioni 64. Maana yangu ni kwamba hivi, namuomba Mheshimiwa Rais, nawaomba hawa vyama vyote wakae meza moja kwa mstakabali wa nchi yetu. Na Darweshi Mtimkavu alitufundisha sisi wanatwarika kujinyenyekeza. Uchaguzi umekwisha. Kama uchaguzi umekwisha, tunachotakiwa tuilinde Tanzania yetu. Tuache kauli mbaya zinazotoka ambazo hazileti picha nzuri katika jamii inayotuzunguka. Itasababisha kutugawa. Tanzania inaangaliwa na nchi zote duniani. Kwanza mnatakiwa mfahamu hilo.
Na moja, kwa nini tunaangaliwa? Tanzania tumejaliwa neema zote. Leo kwa nini naongea hivi? Tunapogusa sekta ya utalii, tuna mbuga nyingi za hifadhi ambazo Tanzania tunajivunia. Tunapogusa sekta ya madini, tuna madini ambayo hayapatikani duniani kote, yanapatikana kwetu hapa Tanzania. Wizara ya Afya inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo naomba tusivurugwe, tusitolewe. Kwa mantiki hiyo, tunapokwenda kwenye shughuli ya mzee wetu Darwesh Mtimkavu, Darwesh Mtimkavu alitufundisha swala la amani, tuende tukasimamie swala la amani, na swala la maridhiano ni kipaumbele. Na sisi kama viongozi wa dini tutakwenda kuomba dua. Tunapokwenda kuomba dua, sio tunakwenda kuomba dua tukiwa na malengo gani? Tunawaombea dua viongozi wote wote katika nchi hii, awe ni Chadema, awe ni CCM, awe ni CUF, wakubali kukaa meza moja kutengeneza maridhiano ambayo ni mustakabali wa nchi na amani ya nchi yetu. Baada ya kusema haya, nishukuru sana. Mungu awalipe kila laheri kwa kunisikiliza. Asante.
Sheikh, kuna swali hapo.
Ndio.
Tumeona viongozi wa Chadema wakisema hawawezi kuingia kwenye hayo maridhiano bila mwenyekiti wa Chadema Lissu ambaye yuko mahabusu magereza kuachiliwa. Ni kama viongozi wa dini, labda mna rai gani kwa serikali kuhakikisha maridhiano yanafanyika, basi kiongozi huyo wa upinzani anaweza kuachiliwa?
Ili nali
Naomba niunganishie hapo ili niweze kujibu yote. Tumeona juzi Zanzibar wamefanya maridhiano baada ya miezi 8 kupita baada ya uchaguzi. Sasa sijui na huku bara nini kifanyike ule umoja ambao ulifanyika Zanzibar uweze kufikia maridhiano, kwa sababu tumeona sintofahamu kwa vyama vya siasa, lakini viongozi wa dini mmepiga kelele bila mafanikio.
Kama kuna swali lingine.
Nadhani jibu hayo.
Asante. Swali la kwanza ulilouliza, nianze kulijibu hilo. Mara ya kwanza mwaka jana mwezi wa 8 tarehe 23 sikosei, niliongea na nikapongeza sana, na leo narudia tena kutamka kauli hii kuhusu hilo swali la kwanza. Ndugu zangu, hizi kauli za kwenye mitandao na kiongozi kusimama kutoa kauli bila kitu fulani, mimi hapana, kukaa meza moja, hiyo kauli sio kauli ya Mungu. Mungu ametufundisha neno subra na upole na ukarimu, ucheshi, ucha Mungu. Kwa mantiki hiyo, sisi kama viongozi wa dini, viongozi wa twarika, tunapokwenda kumuenzi mzee wetu, muasisi wetu, tunasema hivi: hawa wanaosema hapana paka iwe, wabadilishe hiyo kauli, kwa sababu wasibadilishe ile kauli na huyu akasema hapana, ina maana hivi wanaoumia ni wale wenye ambao hawajui moja hata jumlisha moja. Nikisema hivi namaanisha kwamba hivi kuna Watanzania huko chini maskini ya Mungu, maisha yao ni magumu. Nyinyi mnapigana kwa sababu najua leo kikitokea kitu fulani utakimbia Dubai, utakimbia Somalia, utakimbia wapi. Kwa hiyo nataka niombe kwamba hivi kwa unyenyekevu kuelekea kwenye shughuli yetu hii, shughuli njema, shughuli ambayo inaleta picha nzuri katika taifa letu la Tanzania, hususa mzee wetu Darwesh Mtimkavu, ilete heshima ya kuleta maridhiano kama meza moja. Baada ya hapo inawezekana yote hayo.
Labda shehe, mimi na swali moja.
Jibu hili lingine.
Swali la pili aliuliza kwamba, aliulizaje?
Maridhiano ya Zanzibar.
Yale nayapongeza kwa sababu usipopongeza watu waliokaa meza moja wakatengeneza amani juu ya mustakabali wa nchi yao, kwa nini tusipongeze? Lazima tupongeze kwa 100%, hilo halina tatizo.
Okay, labda shehe, swali langu ni kwenye kukatazwa kwa mikutano ya kisiasa kumechangia chochote labda kwenye kutuliza amani kwenye nchi yetu?
100% kwa sababu matamshi yalikuwa yanatolewa sio mazuri, yaleti picha nzuri katika taifa la Tanzania, na ni taifa lenye amani. Sasa inapofikia hatua anasema kitaeleweka, neno kitaeleweka kinamaanisha nini? Yaani unamjengea mtu ambaye alikuwepo hajui kutoka ili atoke, ileti picha nzuri kwa mustakabali wa nchi.
Okay, labda rai yako kwa viongozi wa kisiasa ambao wanatumia kauli kali.
Rai yangu kwa viongozi wote wa vyama, kauli kwanza ni mbaya, zibadilishwe kabisa, na mwisho wakae chini watengeneze umoja wa maridhiano.
Shehe, tumeona unasisitiza maridhiano. Je, kuna kauli baadhi ya wengine wanasema wanatamani
Hilo sitalijibu kwa sababu alituhusu. Tunachotaka ni amani ya nchi. Asante.
Sawa, kwa kumalizia kabisa, nyie viongozi wa dini mnatathmini vipi hali ya kisiasa sasa hivi nchini?
Mimi ninachotaka niseme, kwa sababu taasisi ina mwenyekiti na mwezi wa 8 tarehe 21 tunakusudia kuwa na Mheshimiwa Rais kama atatuweka hai, na ni dua kuliombea nchi amani, na ni dua ya mzee wetu Darweshi Mtimkavu almarhumu inafanyika hapa, na kama nilivyotoa ratiba zitaanza kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8, na kusudia mwenyekiti wa taasisi ndo atatoa kauli ya mwisho juu ya hayo, na nina imani kwamba hayo tuliyoongea leo yatafanyiwa kazi.
Haya, mwingine. Shehe, anza na majina yako. Shehe, anza na majina yako. Utaanza na majina yako vizuri, alafu
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Sheikh Idi Hussein Ngela. Ama nakazia yale ambayo tumeazimia kuyatenda kwa mustakabali wa amani kwa njia ya maridhiano ambayo yanazungumzwa katika taifa letu. Wananchi wengi Tanzania tunafahamu ama tuna ufahamu mzuri wa neno amani. Hivyo basi hatuwezi kuichezea amani iliyopo hapa nchini petu Tanzania. Hilo ni la kwanza. Lakini pili, sisi viongozi wa dini tunasisitiza kwamba tuyaenzi mazuri yote yatendwayo na viongozi wetu wakuu wa kitaifa serikalini. Ni ukweli kwamba matumizi ya nguvu katika kutafuta haki hayafai kwa vyama shindani vyote vya kisiasa hapa nchini. Narudia hapo kusema matumizi ya nguvu katika kutafuta haki hayafai kwa vyama shindani vyote vya kisiasa hapa nchini. Tuendelee kukumbushana kwamba katika taifa lolote duniani, kupitia vikao mezani, maridhiano ndiyo njia pekee sahihi ambayo ndiyo suluhisho la kila kitu. Kuhusu rushwa, Watanzania wenzangu, tuikatae rushwa ambayo ni adui wa haki. Sote tunatambua rushwa hudidimiza taifa na watu wake wote. Kimsingi, rushwa tusiipe nafasi katika uongozi bora wa taifa letu. Ama viongozi wa dini pia tunatumia fursa hii kuikumbusha jamii, hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Tushikamane, tusikilizane na tuheshimiane, tujenge taifa letu kwa amani. Kifupi niseme kwa tabasamu na furaha kwamba vyama shindani mawazo hupishana. Hapo nitarudia kusema vyama pinzani, vyama shindani mawazo hupishana kwa ajili ya kulijenga taifa. Viongozi wenzangu na wananchi sote tuiogope pupa, inaangamiza. Kipengele hicho ni muhimu sana kwa taifa letu. Tuiogope pupa, inaangamiza taifa. Kifupi, tusitolewe kwenye lengo la amani ya kitaifa. Napokwenda kuhitimisha, niseme hivi, watu wachache ambao hawaitakii mema au hawalitakii mema taifa letu. Kiswahili kizuri ni hiki: mamluki na vibaraka hutumika kwa nia ovu kuivuruga amani ya taifa letu na watu wake. Aidha, hutumia fursa hiyo mbaya kuharibu mali za umma na za watu binafsi. Aidha, kudhoofisha nguvu yetu ya umoja wa kitaifa. Hivyo basi, tusiwape nafasi mamluki na vibaraka hawa wachache, ili Tanzania iendelee kubaki kuwa kisiwa cha amani.
Tunaamini kwamba serikali hii tiifu na sikivu ina mpango mwingi kwa ulinzi, usalama na utulivu wa taifa, watu na mali zao. Leo niwaambie kwamba, ama niwaambie kwa uwazi, shetani hana nafasi upendo ukiwepo kwa taifa. Na niseme vyama shindani vyenye nia njema ya amani ya taifa wana jukumu hili la kukaa mezani na sio kwenye maandamano na si kwenda kufanya uharibifu wa mali kama tulivyoona ile siku ya uchaguzi. Thamani ya amani ya Tanzania ni utu wa mtu uheshimiwe. Tusipokuwa wazalendo wa kweli, amani tutaipoteza. Vyombo vya habari vinaweza kutuunganisha kupitia waandishi wa habari, na ninyi wanahabari mkisema jambo la amani, utulivu na usalama wa kitaifa unaenda vizuri, hakika nchi itaendelea kuwa salama. Hivyo basi tushikamane sote kwa ajili ya amani ya taifa. Baada ya kuyasema hayo, naamini nimefikia hitimisho. Asanteni.
Wakati tunakwenda kuhitimisha jambo letu, nitoe maneno machache. Kwanza tulikuwa hapa, kuna mwenyekiti wa jumuiya ya vijana ngazi ya taifa, tuna katibu wa jumuiya ya vijana ngazi ya taifa, tuna ofisi ya katibu mkuu ambayo ni mratibu wetu Bwana Shabani Maulidi, ambayo hatima ya mwisho atatuombea dua. Aliyomahitimisha kwa kuongea hapa ni miongoni mwa viongozi wetu katika ofisi ya katibu mkuu Tanzania hii, anaitwa Idi Hussein Ngela. Naomba niseme haya kama kuhitimisha, alafu baada ya hapo katibu wa vijana atasema machache na baada ya hapo tutafuata kwa dua. Jambo la kwanza kabisa nimalizie kwa kusema hivi, tunawaomba viongozi wote wa vyama vya siasa Tanzania wanukuu mambo matatu na wayashike mambo matatu na wayabebe kwenye fikra zao mambo matatu. Waache utashi wa watu ambayo unadhagaa kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza, moja, wafahamu Tanzania ni ya kwao. Tanzania ni ya kwao. Acha katiba zote zinazoandikwa, kwa sababu hotuba ya Mwalimu Nyerere ya mwaka 1995 aliyoitoa pale mjini Dodoma ililenga kuonyesha sifa za viongozi. Sasa nawaomba la pili wazingatie hivi: uwe ni Mkristo uwe ni Muislamu, unaongozwa na vitabu. Vitabu hivyo ni Torati, Injili, Zaburi mpaka mwisho Qur'ani. Hili ni la pili. La tatu, kwa wale ambao ni Waislamu wafahamu neno subira ni neno la Mungu, ucha Mungu. No, ni kauli ndogo sana lakini naweza nikaitamka hapa leo. Tuache matamshi mabaya kwenye jukwaa, yanapelekea Tanzania kuonekana sio nchi ya amani. Na alikuwa Tanzania ni nchi ya amani toka iasisiwe mwaka 1900, toka tupate uhuru mwaka 61. Maridhiano tunavyoongea, naongea kwa kifupi, maridhiano yawezekana watu wasione faida yao leo, ila kesho ndo wanaweza wakajutia. Darwesh Mtimkavu alikuwa ni mwanachama wa mwanzo kabisa, na ndiyo maana alisimama pasi na ya kuwa na kundi la aina yote. Kiongozi wa dini haitakiwi usimame kuonyesha upande wa aina yote, simama kusema kauli mbiu ya kuwajenga Watanzania juu ya mustakabali wa nchi yao, juu ya amani. Namuomba huyo anaosema hivi sisi hatutakaa meza moja mpaka fulani aachiwe, aache hiyo kauli. Hiyo kauli unamshurutisha mtu afanye kwa matakwa yako.
Lazima utafute maridhiano. Maridhiano ndio ule mtu ataachiwa katika hali ya amani. Yawezekana nyinyi ndio mnamuumiza yule mtu, kwa sababu mnaposema kitaeleweka, kitaeleweka nini? Tanzania sisi hatutaki kukaa bila uhuru, tunahitaji uhuru wetu zidi kuendelea. Watanzania tu tuna subra, na mwenye subra yuko karibu na Mwenyezi Mungu. Watanzania tuwe wapole, Watanzania tuwe wacha Mungu, Watanzania tuepuke mitandao ya kijamii, tuepuke wanaharakati mbalimbali wanaotupelekea kututoa katika zile ule utamaduni wetu. Sijui hawa wanaokaa Kenya, wanaokaa Dubai, wanaokaa Marekani kila siku kuposti tu fulani kafanya hivi. Leo unashangaa shehe, eti mimi naongea hapa, mtu kwenye mitandao anasema huyu shehe kaongwa. Wa inna lillahi wa inna lillahi rajiuni. Niongwe kwa maisha gani nilionayo mimi? Mimi naongea kwa ajili yako wewe. Nizamu hirudi, ucha Mungu urudi. Shehe anapoongea heshimu ni shehe kaongea, usiseme kwamba ni nani mwanasiasa. Nakemea hili 100%. La mwisho, unaposema rais ameshaapishwa kwa mamlaka ya na katiba ya nchi, uchaguzi umeshakwisha. Lakini leo kutoka kwenye mitandao mtu anaposti picha ya rais mpaka unafunga macho. Mimi kwanza nalikemea hili pia. Rais anahusishwa na familia yake kila pakikucha. Kama huyo mtoto Abduli hata hivi ana kifua kipana, tena kifua kipana kweli, anasemwa pake inatisha. Hela na hela, kama hela si za kwake, kila kitu kina awamu. Ifikie mahali tuipe uhuru wa watu kuishi katika maisha yao. Unacho huyu ana, wakati ukifika Mungu atakupa. Anayedhulumu haki ya mtu hata dhulumu, atachele, yani atadhulumu, lakini atakula kwa muda mchache, na yeye atakuja kuingia kwenye moto, tena moto mkali sana siku ya Kiyama. Kwa hiyo nitaka niwaombe, embu hawa na mitandao wapunguze kidogo jamani, wapunguze. Na mimi naliongea kama shehe, sio kama mwanasiasa, wapunguze. Ukiamka asubuhi utasikia mama rais kachorwa katuni. Ukiamka asubuhi utasikia Abdul kachorwa katuni. Ukiamka asubuhi utasikia Sheikh Haruna kachorwa katuni. Ukiamka asubuhi utasikia fulani kaongwa. Anaongwa, hizo fedha ziko wapi za kuonga kila siku? Huyu rais hizi fedha ni za kwake, ni fedha za Watanzania. Tuache hivyo. Na mwisho nimalizie kwa kusema neno moja. Tunawaomba wadau wote, Watanzania wote tushirikiane kwenye Aulia Darweshi Mti Mkavu. Nchi ikiwa na amani, benki watu wataweka fedha, TRA watakusanya vizuri vizuri, watalii watakuja, shirika la TANAPA litafanya kazi kwa uadilifu mkubwa. Asanteni. Mwenyekiti wa taifa, naomba useme neno. Ukishasema neno, baada ya hapo tupate dua, na hii dua italenga kuwaombea wadau wote watakayochangia shughuli yetu ya mwezi wa 8. Mungu awalipe kila la heri.
Hivi kuna umuhimu wa chama kimoja kugomea maridhiano alafu isababishe maridhiano yasifanyike?
Haitawezekana. Haitawezekana. Yaani katika watoto 10, una watoto 10, mtoto mmoja kila siku unamwambia badilika, hii njia sio sahihi. Amekataa kabisa, mwache aende, Mwenyezi Mungu atamnyosha. Sisi tukae tutafute amani ya nchi yetu, ndio mustakabali muhimu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma si mwingine ni Mtume Muhammadun
sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza kabisa, ndugu waheshimiwa viongozi, ndugu zangu Waislamu kwa pamoja na wananchi wote kwa ujumla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, kwa jina naitwa Khalifa Masalim, mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana Taifa kupitia taasisi ya Twarikatul Qadiria Arrazikia Aljailania. Ndugu zangu, kama alivyozungumza katibu mkuu wa taasisi hii na pia vile vile katibu wa Arumeru, na mimi nitatilia sana amani. Amani ni neema kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, tuanzie hapo.
Amani ni neema kubwa sana kutokea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pasipokuwa na amani hakuna maendeleo ya kidini, maendeleo ya elimu, maendeleo ya biashara wala maisha ya kawaida. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafatan, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anazungumza na wale waliomwamini, maana kuna watu wana dini lakini hawajamwamini Mwenyezi Mungu. Ndio maana mtu kutukana, kuvunja amani ya nchi na kuwa ni mtu mbaya, anaona ni jambo la kawaida. Mwenyezi Mungu anasema, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, ingieni katika amani hali ya kuwa mkiwa mmekamilika, yani kikamilifu, ingieni, itakieni amani. Lakini aya hii inatufundisha Uislamu unatuhimiza katika jambo la amani, kuwa na amani na pia vile vile upendo na mshikamano. Lakini mimi nitaendelea kusema maneno ya Mwenyezi Mungu. Allah anaendelea kusema, wallahu yad'u ila dari salam, na Mwenyezi Mungu anawaita watu katika nyumba ya amani. Hii inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu anawapenda watu wale ambao wanaeneza amani. Lakini jambo lingine, tukiangalia watu wengi wanaona swala zima la kuvunja amani ni fashion, acha tutumie kauli hiyo. Waona yani wanafuata mkumbo tu, kitu cha namna hiyo. Lakini kumbuka, utakapoivunja amani utaishi katika msingi wa namna gani? Watoto wako sasa hivi wanasoma shuleni, wanaenda kwa amani kwenda na kurudi. Unawatafutia riziki, sawa eh? Unaenda kutafuta riziki kuleta nyumbani, ni amani inatumika. Lakini je, leo hii mathalan inatokea vurugu, mapigano, watoto wako hawatoenda kupata elimu, we pia vile vile hautoweza kupata chakula cha nyumbani kwako. Tutolee mfano tu sasa hivi vita vinavyoendelea. Hebu tuangalie amani iliyochafuka kule, vipi mafuta sasa hivi yapo namna gani? Tutolee mafuta tu sasa hivi jinsi yalivyo. Mafuta yamepanda bei. Kwa sababu gani? Sio kwamba Tanzania ndio imetaka kitu cha namna hiyo kifanyike, ile ni kwa sababu amani imevunjwa katika nchi nyingine, imekuja imetuathiri mpaka katika nchi yetu ya Tanzania. Jambo lingine la kuzungumzia ni swala zima la hauli ya Sheikh wetu, hauli ya Sheikh Salim Ibn Mubaraka Gaharani Mti Mkavu.
Allahumma fillah.
Miongoni mwa malezi muhimu kwanza ambayo ametuachia sisi shekhe huyu tumwangalie ni kumcha Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu tukimaanisha kwamba takwa. Takwa ni hali ya ucha Mungu. Na pia jambo lingine, kushikamana na Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kushikamana na sunna ni mafundisho yote yanayopitia kwa njia ya Qur'ani na sunna sahihi alizotuletea Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Jambo la tatu ni kudumisha umoja na kuacha migawanyiko. Allah anasemaje? Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu kwa pamoja na wala msiweze kufarakiana. Na jambo la nne, Sheikh Salim alivyoweza kutufundisha au kuweza kutuachia ni kuwa na adabu iliyokuwa njema. Wengi katika sisi adabu zinakuwa ni mtihani. Wengi katika sisi tunakuwa tunadharauliana. Wengi katika sisi kila mmoja anataka kujikuza kuwa yeye ni mkubwa kuliko mwenzake. Lakini mfuasi yoyote wa Sheikh Salim anatambulika kwa unyenyekevu, heshima, ukweli na subira. Kwa sababu sifa yetu kubwa tuliyoachiwa na Sheikh Salim ni hamil adha wa tarkil adha, ni kuhimili maudhi mtu atakayokuudhi na pia vile vile kuacha swala zima la kuudhi. Jambo la tano, kudumu katika dhikri. Watu wengi tunajisahau katika swala zima la dhikri. Nazungumza na muridi na Waislamu wote kwa ujumla. Katika swala zima la dhikri, dua na ibada, moyo unaishi kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Kwa sababu maradhi makubwa ya mwanadamu ni madhambi, kwa sababu kullukumul khataya wa khairukumul khatauna atawabuna. Kila mwanadamu ana makosa na ni mbora ya mwenye makosa ni yule mwenye kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tudumu katika swala zima la ibada, dhikri na pia kuweza kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la mwisho, kuwapenda Waislamu na wasiokuwa Waislamu pia vile vile na kuwatakia mema. Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam Anasema hakuna mmoja wenu atakayekuwa na imani kamili mpaka ampendelee ndugu yake kile anachokipendelea mwenyewe. Yaani mpendelee mwenzako kile unachokipendelea kile katika nafsi yako, kwa sababu idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur uyuba nafsika, utakapotaka kutaja aibu za mwenzako kwanza kumbuka aibu za nafsi yako. Wengi wanapenda kunyoshea viongozi vidole kwamba huyu ni mbaya, lakini anajiona yeye ni mkamilifu. Kumbuka unapomnyoshea kidole kimoja yule ambaye unamuona ni mkosefu, kumbuka vile vidole vitatu vinakuelekea wewe. Yaweza kuwa wewe ndio mbaya zaidi na wewe ndio mharibifu zaidi katika masuala ya namna mbalimbali. Na jambo la mwisho ninalotaka kumalizia, mimi nawakumbusha tu kama ilivyozungumzwa, tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2026 tunawakaribisheni sana katika hauli ya Sheikh wetu Sheikh Salim Ibn Mubaraka Gaharani Mtimkavu itakayofanyika makao makuu ya taasisi Arusha Olmatejo, kata ya Sakina. Kwa hiyo machache, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al-Fatiha.
Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabati ajma'in. Allahumma rabbana sitra was salamata wal afiyata alaina wa ala ibadika wal hujaji wal ghuzati wal musafirin. Ya Rabbi, Mola wetu tukuomba kwa rehema zako.
Amin.
Utujalie afya njema.
Amin.
Wajalie viongozi wetu wa dini.
Amin.
Wape afya njema.
Amin.
Wajalie viongozi wa serikali.
Amin.
Wape afya njema.
Amin.
Hususan rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan.
Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu mpe ujasiri, mpe hekima, mpe busara alipoifikisha nchi hii hapa.
Amin. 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 Amin.
Ya Rabbi, tunaomba amani katika Tanzania.
Amin.
Mwenyezi Mungu dumisha amani na nje ya Tanzania ya Rabbi.
Amin. Amin.
Rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman.
Amin.
Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim.
Amin.
E Mwenyezi Mungu ajalie sote wale ambao watakaoguswa kuchangia katika shughuli hii ya mzee wetu, tupate baraka kubwa.
Amin. Amin. Amin.
Na hii yote tunajiandalia pepo Firdaus ya Rabbil alamin.
Amin. Amin.
Allahumma inna nas'aluka imanan mustaqiman wa fadilan da'iman wa nadharan rahmatan wa qaliban munawwaran wa dhanban maghfuran.
Amin. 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 Amin.
Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab fitna wa adhab fitna warzuqna nadhra ila wajhil karim birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. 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 Amin.
Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Alhamdulillah.